Asifiwe watu wa Mungu. Nina ushauri kidogo kwako. Kuna kitu ambacho nimeona watu wengi sana wanateseka na wengine wanakufa na wanaenda jehanamu. Unajua ni kitu gani? Uchungu. Chungu, maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani yanatesa sana, yanatesa na watu wengi wameteseka sana. Unajua, siku moja nilisema kwamba Kristo alinifundisha akaniambia, ukimwona mtu anakukera, siyo yeye, anatumiwa na adui. Na sasa ushauri wangu nisikilize, kwa wewe ambaye una uchungu na jirani yako, una uchungu na kiongozi wako, una maumivu ya ndani kuhusu mapenzi, kuhusu mke wako, sijui kuhusu huyo mkaka ambaye amekuchiti, sio yeye, ametumiwa na shetani. Na lengo la shetani kuwaharibu wanadamu ili awashushe kuzimu angali hai. Nisikilize nikwambie, hebu ushauri wangu ni kwamba kuanzia leo, huyu aliyekupa maumivu mtazame ni shetani ndani ya mtu, usimtazame huyo mtu, sababu huyo aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Asili ya mtu hana uovu ndani yake, lakini kupitia kwa shetani anakuwa na uovu ndani yake. Na nisikilize, watu wengi wamekosa utu. Maumivu ya ndani yanaondoa utu. Maumivu ya ndani hayakupi furaha, upati kuwa na amani. Maumivu ya ndani ni kilio kisichopimika. Maumivu ya ndani yanaweza yakakusababishia pia magonjwa. Hebu nisikilize, kuna uwezekano kwamba huyo mtu ulimwamini sana mpaka ukasubutu na kumpa jina lako, ukasubutu kumpa heshima yako, lakini huyo huyo ndio aliyekuumiza kwa maumivu makali. Hebu mtazame, ni shetani ndani ya mtu. Huo ndio ushauri wangu. Mshinde adui kwa kuwatazama watu wanaokukosea ni shetani ndani ya mtu, na ndipo utasurvive katika amani na katika furaha na upendo udumuo ndani ya mioyo yetu. Ubarikiwe.